Kwa mfano kama hii timu yetu ya Coast, kuna kipindi hapa alituchangia shilingi nafikiri ilikuwa ni milioni 5 kwa ajili ya kuinua na kuhakikisha kwamba timu yetu inafika mbali.
Sitamuonea aibu na kumvumilia mkurugenzi yoyote na afisa mipango wa halmashauri ambaye hatapeleka fedha walizokusanya kutatua kero za wananchi.
Katika mashule pia ni mtu mzuri ambaye amekuwa na bidii ya hali ya juu.
Kama kuna shule yoyote ya sekondari ya serikali haina mwalimu wa physics hata mmoja, haina mwalimu wa chemistry hata mmoja, haina mwalimu wa biology hata mmoja, haina mwalimu wa mathematics hata mmoja, wanitumie ujumbe wa simu.
Amefanya mambo mengi sana kupigania maendeleo jamii tangu akiwa waziri wa afya.
Mimi nataka kukubaliana na nyie, mnazo hoja za ukweli na hoja zenye nguvu kwamba hakuna mahusiano mazuri kati ya uongozi na wafanyabiashara wa soko la Kariakoo. Uongo kweli?
Na hata marehemu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ali appreciate akasema kweli waziri huyu halali, hata saa 8 za usiku anampigia simu na anapokea.
Kwa sababu simu nilikuwa nampigia mara nyingi, saa nyingine saa 8 usiku. Naomba niombee msamaha kwa mume wake.
Anaonyesha taswira nzuri kama dada ambaye ametangulia hata kabla sijawa mbunge, kipindi yuko kwenye Wizara ya Afya.
Tumemchukua Mama Ummy Mwalimu, mama wa corona. Alifanya kazi nzuri sana kwenye Wizara ya Afya.
Na hii ni historia ya Waziri Ummy Mwalimu. Ama hakika jina la Ummy Mwalimu si geni katika siasa za Tanzania. Mwanamama huyu ni miongoni mwa viongozi ambao wanathibitisha ya kwamba wanawake wanaweza kukabidhiwa majukumu makubwa ya uongozi na vile vile wakayafanya kwa ufanisi mkubwa.
Ofisi ya Rais TAMISEMI, waziri wangu atakuwa Ummy Ali Mwalimu.
Kwa sasa Ummy Mwalimu ni waziri wa nchi, ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, ama ile maarufu kama TAMISEMI, na pia ni mbunge wa Tanga mjini, lakini pia amewahi kuwa waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto katika serikali ya awamu ya 5 chini ya hayati Daktari John Pombe Magufuli, huku akitokea katika kundi la wabunge wa viti maalum kutoka Chama cha Mapinduzi, yani CCM.
Tumemchukua Mama Ummy Mwalimu, mama wa corona. Alifanya kazi nzuri sana kwenye Wizara ya Afya.
Kwa jina naitwa Sylvia Francis Sigula, ni mbunge anayewakilisha vijana katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unapozungumzia kuhusu Ummy Mwalimu, kwa kweli sisi ni mashahidi. Ni kiongozi ambaye tunaona kabisa ni mama mpambanaji, ni mwanamke jasiri, mwanamke ana nguvu, ana hali ya kufanya kazi. Mimi namfahamu Ummy tangu akiwa Wizara ya Afya. Wote ni mashahidi, tunaona Wizara ya Afya ilikuwa ina amsha amsha za kutosha, lakini mama ambaye alikuwa anafanya kazi bila kulala, bila kuchoka. Na hata marehemu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ali appreciate akasema kweli waziri huyu halali, hata saa 8 za usiku anampigia simu na anapokea. Kwa hiyo Ummy Mwalimu ni mtendaji mzuri, na sasa tunaona yuko TAMISEMI, tunaona jinsi ambavyo TAMISEMI imeamka, iko macho. Kwa sisi kama wanawake tuna feel proud kuona mwenzetu anatuwakilisha vyema, na tupo nyuma yake, tunamuunga mkono.
Ummy Mwalimu mimi namfahamu kama ni dada yetu mzaliwa hapa hapa mkoani Tanga, na vile vile namfahamu kwamba kwa kuzaliwa ni upande wa Mchukuuni sehemu za Mwahako, na vile vile kwa kazi zake ninavyozitambua, si kwa zote sana lakini kwa uchache, tambua kwamba ni msimamizi mzuri katika ujasiriamali, mambo ya afya. Kingine katika mashule pia ni mtu mzuri ambaye amekuwa na bidii ya hali ya juu, na muonekano wake ni kwamba hacheki na mtu mambo ya kazi. Anapokuambia fanya kazi, unafanya kazi.
Fedha hizi zitumike kwenye miradi yenye tija na inayogusa moja kwa moja wananchi, na sio kugharamia semina, vikao, safari na mambo mengine yasiyogusa wananchi moja kwa moja.
Na pengine unaweza kuwa na shauku kubwa ya kutaka kumjua Ummy Mwalimu ni nani na historia yake kwa undani kuhusu maisha yake na vile jinsi alivyoanza kuingia kwenye siasa mpaka sasa anapotajwa kuwa ni miongoni mwa viongozi hodari chini ya utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan. Ummy alizaliwa Septemba 5 mwaka 1973 katika kijiji cha Mchukuni Kwambani Handeni mkoani Tanga, akiwa ni mtoto wa tano kati ya sita wa mzee Makwaya Ali Mwalimu pamoja na mama yake Mama Mzuri. Baba yake mzazi ni mtumishi mstaafu wa serikali aliyekuwa bwana afya msaidizi katika hospitali ya Bombo mkoani Tanga, huku mama yake akiwa ni mama wa nyumbani. Alianza safari yake ya masomo mnamo mwaka 1980 katika shule ya msingi Chanika iliyopo wilaya ya Handeni, Tanga, na hiyo alikwenda hadi mwaka 1982. Akahamia shule ya msingi Mkwakwani, Tanga mjini, na kisha kuendelea na masomo yake mpaka mwaka 1986 pale alipohitimu darasa la saba. Baada ya kumaliza elimu yake ya msingi alijiunga na shule ya sekondari ya Usagara kuanzia mnamo mwaka 1987 hadi mwaka 1990 pale alipohitimu kidato cha nne. Baadaye aliendelea na sekondari ya juu kuanzia mwaka 1991 hadi 93 alipohitimu kidato cha sita katika shule ya sekondari ya wasichana Korogwe. Ndani ya mwaka huo huo, yani 1993, alijiunga kwenye kambi ya mafunzo ya JKT ile ya Mafinga Iringa na kufuzu mafunzo hayo kwa miezi 6. Ummy alianza kubobea katika masuala ya kitaaluma alipojiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam, na hiyo ilikuwa ni mnamo mwaka 1995, akidahiliwa kusoma shahada ya sheria na kuhitimu mwaka 1998. Mwaka 1998 hadi 1999 alihudhuria na kufuzu mafunzo ya uanasheria wa serikali yaliyotolewa na Wizara ya Katiba na Sheria. Basi bwana we, mwaka 2000 alikwenda Afrika ya Kusini kujinoa zaidi kielimu kwa kufanikiwa kujiunga na programu ya sheria ambapo alihitimu mwaka 2001 na kisha kutunukiwa shahada ya uzamili ya sheria akibobea kwenye haki za binadamu na demokrasia katika bara la Afrika. Mwaka 2008 alitunukiwa cheti baada ya kufuzu kozi ya masomo yanayohusu wakimbizi kutoka chuo kikuu cha Oxford kule nchini Uingereza. Ummy ni mama wa familia na mke akiwa ameolewa na mwanaume ambaye inaelezwa ya kwamba walifahamiana kwa muda mrefu tangu akisoma wote chuo kikuu na wamefanikiwa kujaliwa kupata watoto wawili wa kike. Katika suala la uzoefu kazini, Ummy amepita katika mashirika mbalimbali ya kitaifa na kimataifa kabla ya kugeukia kwenye suala zima la siasa. Bwana we amewahi pia kufanya kazi na Tume ya Mabadiliko ya Sheria Tanzania, ile ya The Law Reform Commission of Tanzania, akiwa ofisa utafiti wa sheria mwaka 2000 hadi 2001, na huku mwaka 2001 alikuwa mshauri mdogo wa kisheria katika Sekretarieti ya Umoja wa Afrika ya wakati huo ikiwa inafahamika kama OAU. Mwaka 2003 alifanya kazi kama mtafiti msaidizi katika shirika la ESRF linalojihusisha na masuala ya utafiti wa uchumi na jamii nchini Tanzania. Mwaka uliofuatia 2004 alikuwa ofisa wa sheria kwenye kituo cha sheria na haki za kibinadamu kile cha LHRC, na mwaka huo huo aliajiriwa na shirika la kimataifa la maendeleo la Denmark lililokuwa linafahamika kama Danida, lililokuwa linaendesha kazi zake kwa kushirikiana na ubalozi wa Denmark Tanzania, akiwa ofisa wa jinsia na utawala. Alifanya kazi kwenye nafasi kwa miaka 6 hadi mwaka 2010, ambapo hapo ndipo alipoingia rasmi kwenye siasa. Pia Ummy amewahi kuwa mjumbe wa mashirika mbalimbali na taasisi za kitaaluma kwa miaka kadhaa. Mathalan, amekuwa naibu mkurugenzi mtendaji wa timu ya vijana ya Tanzania iliyoundwa mwaka 1998 ili kupambana na ukimwi kwa vijana. Amekuwa pia mjumbe mshauri wa Bodi ya Taifa ya Ukimwi akiteuliwa na Waziri Mkuu kati ya mwaka 1999 hadi mwaka 2000 katika kipindi ambacho mwenyekiti wa bodi hiyo alikuwa ni rais mstaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Amewahi pia kuwa mjumbe wa chama cha wanasheria wanawake Tanzania, yani TAWLA. Hiyo ilikuwa ni tangu mwaka 2009. Lakini pia amekuwa mjumbe wa bodi ya uongozi wa chuo cha maendeleo ya katiba cha Afrika Mashariki kati ya mwaka 2006 hadi mwaka 2010. Bwana Wee pia amewahi kuwa mwenyekiti mwanzilishi wa mpango wa maendeleo ya wanawake wa Tanga iliyokuwa inafahamika kama TAWOD tangu mwaka 2011.
Nimemjua tangu muda, amefanya mambo mengi sana kupigania maendeleo jamii tangu akiwa waziri wa afya mpaka tumeamua si wananchi wenyewe wa jiji la Tanga kumchagua kuwa mbunge wetu wa hapa Tanga mjini. Tumemchagua kwa sababu tunamjua na tunamfahamu kwa mazuri yake yote aliyoyafanya, ndio maana tumeamua kumpitisha awe mbunge. Na tuliposikia kwamba anagombea ubunge katika jimbo hili, tukaamua kumpitisha kwa kishindo ili akatutekelezee yale mazuri zaidi haya aliyoyafanya.
Mchapakazi, mwadilifu, mzalendo, anajituma, anafanya kazi kwa wito, hasukumusukumwi, lakini pia ni mtu ambaye anajitahidi kujishusha, kuongea na kila lika. Mimi niko kwenye kamati ya utawala na TAMISEMI ambao wao kama Wizara ya Nchi wanawasilisha bajeti zao kwetu. Kwa hiyo tumeona ambavyo amekuwa ni mshirika mzuri kwenye kamati, lakini pia hata sisi wenzake wabunge wenzake wa majimbo, ni mtu ambaye anaendelea kutoa ushirikiano mzuri, anaonyesha taswira nzuri kama dada ambaye ametangulia. Hata kabla sijawa mbunge, kipindi yuko kwenye Wizara ya Afya, tulikuwa tunamuadmire, tunaona vile ambavyo alikuwa anajituma, ambavyo anahangaika. Kikweli anafanya kazi kwa kujitolea.
Na hii ndiyo safari yake ya kisiasa. Kama ilivyoelezwa, mwaka 2010 ndipo Ummy alipoanza rasmi kushiriki masuala ya siasa, ambapo alishiriki kura za maoni ndani ya CCM akiusaka ubunge wa viti maalum. Alifanikiwa kuwashinda washindani wake na vikao vya CCM vikampitisha kuwa kwenye orodha ya nafasi hizo kutoka mkoani Tanga hadi alipofikia uteuzi wa mwisho na kuwa mbunge. Mara tu alipoingia bungeni kwa tiketi ya viti maalum, Ummy alipata bahati ya mtende kuota jangwani mara baada ya kuteuliwa na rais wa kipindi hicho Daktari Jakaya Mrisho Kikwete kuwa naibu waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto. Ummy aliitumikia nafasi hiyo hadi Januari 2014 alipohamishiwa ofisi ya makamu wa rais kuwa naibu waziri wa nchi anayeshughulikia mazingira. Alikaa mwaka mmoja na Januari 2015 alihamishwa Wizara ya Katiba na Sheria kuwa naibu waziri hadi Novemba 2015. Katika uchaguzi wa mwaka 2015, Ummy aliwania tena nafasi ya ubunge wa viti maalum kupitia Umoja wa Wanawake wa CCM yani UWT. Hiyo ilikuwa ni mara ya pili kwake kushiriki na alishindana na wanawake wengine machachari akiwemo Sharifa Abebe, Aisha Kigoda, Saumu Bendera na wengine kadhaa, lakini aliwabwaga kwenye kinyang'anyiro hicho na kufanikiwa kupata nafasi ya kurejea tena bungeni. Baada ya kupitishwa na CCM na kuwa mbunge, ndipo hayati Daktari John Pombe Magufuli alipomteua kuwa waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Na ni katika kipindi hiki ndipo umahiri mkubwa wa Ummy Mwalimu ulipoonekana, kwani akiwa waziri mwenye dhamana ya afya ndipo lilipoibuka janga la maambukizi ya virusi vya korona almaarufu kama COVID-19 au kwa Kiswahili Uviko 19. Kwa kipindi kirefu tangu Machi 15 mwaka 2020, ugonjwa huo uliporipotiwa kuingia kwa mara ya kwanza nchini Tanzania, Ummy Mwalimu alionekana kuwa mstari wa mbele katika mapambano hayo maradufu na kumfanya azidi kukubalika kwa wananchi.
Na jana nilitoa tena maelekezo ya pili kwa wasafiri kwamba sasa hivi wasafiri ambao watakaa karantini ya lazima kwa siku 14 sio tu kutoka nchi zilizoathirika zaidi, ila kutoka nchi zote ambazo zina maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa corona COVID-19.
Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, Ummy Mwalimu aliamua kujitosa na kwenda kugombea jimboni badala ya kusubiri viti maalum ikiwa ilivyokuwa kwenye awamu zake mbili za mwanzo. Na hatimaye sasa akafanikiwa kushinda ubunge wa Tanga mjini na kurudi tena bungeni, safari hii akiwa ni mbunge wa kuchaguliwa. Hayati Rais Magufuli akamteua tena kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais aliyeshughulikia mazingira, nafasi aliyoishikilia kwa kipindi kifupi.
Leo ningependa nimzungumzie mbunge wetu Ummy Mwalimu ambaye amekuwa anashirikiana na sisi katika nyanda mbalimbali. Amekuwa ni mtu ambaye ni mkarimu, ni mwanamke mpambanaji. Na isitoshe ni mwanamke ambaye amekuwa anatatua changamoto mbalimbali kwa sisi wakazi wa Tanga. Kwa mfano linapotokea ni swala la misiba, tumekuwa tunashirikiana naye, utamuona amefika katika eneo la tukio, anatupa pole. Na vile vile kwa mfano kama hii timu yetu ya Coast, kuna kipindi hapa alituchangia shilingi nafikiri ilikuwa ni milioni 5 kwa ajili ya kuinua na kuhakikisha kwamba timu yetu inafika mbali.
Ummy Mwalimu kwa kweli ni dada yetu, ni mama yetu ambaye ni mtu mzuri sana, ni mzaliwa wa hapa Tanga, na kwa kweli anajitahidi sana katika uongozi wake, kwa sababu ni mtu ambaye anajijali sana, ni mtu ambaye anajali utu wa watu, alafu ni mpendwa na watu. Kwa kweli kwa mimi binafsi nimemkubali sana Mama Ummy Mwalimu, kwa sababu hata ukiangalia katika ule ugonjwa wa corona kipindi kile unashamiri sana. Kwa kweli huyu mama alikuwa, ukiangalia katika vyombo vya habari, alikuwa yuko kipaumbele sana. Kile unakiangalia kwenye TV unamkuta kwamba ameenda huko, anaongea na wananchi hivi na hivi. Kwa kweli ni mtu ambaye amejitahidi sana katika ule ugonjwa wa corona, na sasa hivi ashakuwa ni waziri, na kweli anajitahidi pia, anashughulikia sana mambo mengi hapa Tanga. Kama kule kwetu kule Masiwani tulikuwa tuna ile hospitali ya mkoa kule Masiwani kule, ilikuwa itakayopelekwa kule Mwahako, lakini walikaa na wazee wakakubaliana, ikawa iko wapi, ikarudishwa kule kule Masiwani, na kweli majengo yamejengwa mpaka sasa hivi ukifika bado majengo yanaendelea kujengwa, karibuni majengo 10 na kule Masiwani.
Na mnamo mwaka 2021 Ummy aliteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, nafasi anayoendelea kuishikilia mpaka wakati makala haya yanaandaliwa. Na hiyo ni historia ya Waziri Ummy Mwalimu. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim, imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online, na imesomwa kwako na Amini Likonde. Instagram napatikana kama Double Official. Kwa maoni na ushauri, hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.